Paji la uso vipi leo, saluti mmepiga?
Nimepiga tena kubwa.
Hajafunga lakini.
Nimefunga.
Phiri hajafunga.
Hajafunga lakini mimi nilikuwa nataka nimuone yule mwenye kufanya hivi ateteme mbele ya Simba kwenye Mkapa.
Nani huyo?
Hajatetema.
Nani tena?
Yule yule anajifanya
Pili.
kale kadada kanani kale kama yeye. Hakuna. Mbele ya Simba Mayele tetemi tena, ndo kaishia pale pale alipotetema siku yenyewe. Hapa hakuna.
Nyie mlichokuwa mnataka ni Mayele asiteteme.
Mimi nilikuwa natamani nimuone huyo Mayele kweli akitetema mbele yetu sisi. Na hapa tetemi tena. Atetema kwenye timu ndogo ndogo, sio Simba.
Ipi matokeo mlikuwa mnatamba kwamba mnakuja kufuta ile aibu ya kwamba wao wameshazoea kuwafunga?
Yaani refa kafanya kuwabeba wenyewe. Ile faulu mimi sio mchezaji, mimi sio shabiki yake vile, lakini ile faulu nimeiona. Refa kama kuwafanya hivi.
Nyie mlikuwa hamtaki Mayele afunge na wao pia walikuwa hawatamani kabisa Phiri afunge. Vipi performance ya Moses Phiri siku ya leo?
Hamna tatizo, tumekubali sisi. Moses Phiri hajafunga, lakini mimi moyoni mwangu mimi nilikuwa nataka nimuone huyo Mayele. Na kweli leo Mayele kashindwa. Na sidhani kama ataweza tena, hapo ndo mwisho wake.
Wanasema mlikuwa mkimbeza sana Aziz Ki, hatimaye amewafunga.
Hatukatai kwa kufunga kwa Aziz Ki, kwa vile ameambiwa chukua mpira huu. Wewe umeambiwa chukua mpira huu, hata mimi mtoto wa kike nikiambiwa chukua ule mpira nafunga. Mpira ule mimi ninafunga kwa yule mpira aliopewa Aziz Ki. Chukua mpira na goli. Huo hapa hata mimi naufunga, nakataa kabisa. Ila mimi leo nimenenepa kwa sababu ya yule hajafanya hivi.
Umenenepa?
Yaani nimenenepa.
Dada, mbona sio?
Leo hujaniona wewe, lakini Yanga ameniona mimi nimenenepa.
Wacha wewe.
Kabisa.
Kwani Mayele akifunga anafanyaga nini?
Anajifanya leo hakuna.
Shukrani sana.
Yaani leo hakuna, kanyamaza nki, hakuna Mayele, hakuna nani. Huyo aliyojifanya leo kajitia kigoli, mwambie naye baada mchezo mmoja.
Yupi huyo?
Unayefuata amekwisha.
Yupi tena?
Huyo huyo, sio anamjua.
Nani?
Yaani hatujalishi sisi, hatutaki kwani huyo. Mimi nampa taarifa zake. Sisi ndo Simba na sisi ndo mnyama. Yaani tunaenda taratibu taratibu.